Kwa jina naitwa Hamisi Asumani, ukipenda unaweza kaita Deba. Ni mtoto wa hali wa Mama Deba. Nitaka tu kutoa taslimu kamili kuhusu stendi yetu ya Kisarawe hapa. Stendi hapa Kisarawe mpaka imetunikiwa kuitwa Mama Deba kwa kutokana na ueneji wa Mama Deba hapa mtaani kwake. Kulikuwa na bomba kubwa tu la kijiji. Lilitumika ili bomba la kijiji mpaka lilipofikia mwisho, bomba la kijiji lilitolewa tu, sijui kwa nini lilitolewa. Lakini kafika kipindi ukawekwa mkutano tu ambao mkubwa tu kuitisha wananchi kuelezea kuhusu eneo hili lilokuwa la wazi. Wakahitaji eneo ili kuwekwa stendi. Likaidhinishwa kati ya bondeni na juu, stendi tuweke wapi, kwa Mama Deba au iwe huku hospitali sokoni. Wananchi wakaidhinisha, akasema stendi iwe kwa Mama Deba Kisarawe bondeni huko Kibaoni. Lakini mpaka sasa hii stendi yetu sisi naweza nikasema ni bado haijakamilika kikamilifu. Bado kuna makokoto mengi, kuna majani mengi. Ili stendi ikamilike inatakiwa uongozi wetu ugangamale sana mpaka stendi yetu ikamilike. Ndio maana unakuta hata magari mengi kutokea hapa eneo letu hawahitaji kuja kwa sababu stendi haijakamilika. Kuna majani, kuna katikati ya stendi hapo kumejengwa majengo, tuelewe majengo haya ya nini mpaka sasa hivi. Majengo haya kukaa au ofisi hatuzijui, watajua wao wenyewe wana viongozi. Lakini kwa sasa hivi jinsi ninavyoona stendi, kusemekewa maneno mengi kuhusu stendi, kunataka kuwekwa kuongezwa magari hapa Msanga, lakini mpaka sasa hivi hakuna hata gari moja ya Msanga ambayo inatokea mpaka sasa hivi. Kuna magari yetu yale yale. Ili sasa ili mji utanuke, tulikuwa tunaomba uongozi uboreshe hii stendi iwe stendi ya kisasa ili mambo yaende vizuri. Vinginevyo hapo naona itakuwa sipo hivyo. Lakini kama kuna lolote kwa mwingine anaweza kuongea kumalizia, anajua historia hii, ataweza kumalizia nini kinachoendelea.
Kwa majina naitwa Ramadhani Shomari, mjasiriamali wa bodaboda. Kazi zetu zina changamoto nyingi, kama sasa hivi kituo kimehamishwa kule juu, kimehamia huku bondeni, changamoto zipo nyingi. Kwa sisi bodaboda tumepata faida kutokana, zamani kulikuwa bodaboda pale abiria wakishuka na wanaenda benki pale palikuwa karibu, hospitali karibu, kwa hiyo mzunguko wa pesa ulikuwa mdogo, ila kwa sasa hivi kituo kimehamishiwa bondeni huku, tunapata faida. Tunapata abiria wengi wa kwenda benki, wanaokwenda hospitali, halmashauri. Sasa hivi ofisi ziko mbali kama mnavyoona. Ila changamoto tulizo nazo bodaboda kwa sasa hivi, stendi yetu haina miundombinu, imekuwa mbaya, haijaboreshwa kama mnavyoona wenyewe. Angalia mazingira yalivyo hapa, barabara pia imekaa vibaya hapa. Kiufupi, tunatakiwa tutengenezewe mazingira mazuri, sehemu ya kukaa. Tumekaa sehemu hatarishi kama mnavyoona, barabara imekaa sehemu mbaya hapa, muda mwingi ajali zinatokea kutokana na miundombinu mibaya ya stendi, hatujatengewa sehemu nzuri ya kukaa ya usalama.
Kwa jina naitwa Rajabu Kawina, ni mzaliwa wa Kisarawe. Kazi yangu ni bodaboda na ujasiriamali. Kutokana na ufanyaji wetu wa kazi kama vijana, mwaka jana mwezi wa 12 tulipewa taarifa kwa kama itabidi tutoke stendi ya juu ambako ni sokoni tuhamie stendi hii huku mpya. Tunashukuru sana kwa uongozi wetu ambao ulitoa tamko hilo. Tuliweza kufanikiwa sisi kama vijana pamoja na madereva wa gari na bodaboda tuliungana kuja kujiunga huku bondeni kweli. Changamoto ya huku chini ni ndogo ndogo za kawaida ambazo zinaweza kutatulika, tunashukuru sana. Kwa hiyo kwangu mimi ninachoshauri mngeweza kutusaidia kama serikali, magari mengine kama ya Msanga yakiweza kuungana hapa tukawa tunafanya kazi itakuwa ni vizuri zaidi, hata kipato kitaongezeka. Kwa sababu sasa hivi japo tunapata kipato lakini haikizi mahitaji. Kwa hiyo tungeomba kama serikali iweze kutusaidia kutuboreshea stendi na mazingira ya mfumo kama jinsi mnavyoona kama serikali.
Naitwa Shukuru Sultani Majengo, ni dereva wa bodaboda hapa Kisarawe mjini. Mwanzoni tulikuwa stendi ya zamani kule maeneo ya sokoni. Sasa hivi tupo stendi mpya toka mwaka jana mwezi wa 12. Miundombinu ya stendi ina changamoto nyingi, ikiwemo hata mazingira tu ya stendi, hali halisi ya miundombinu ya hapa chini na miundombinu ya kuingia stendi na kutoka, na kipato vile vile kimepungua. Tulichoambiwa kipindi tunakuja huku na viongozi kwamba tulipewa masaa 8 tusionekanike stendi ya zamani, tuje huku stendi mpya, lakini cha kushangaza tulipoambiwa kwamba tunakuja sisi na wenzetu wa Msanga watakuja, lakini mpaka leo tuna takriban mwezi wa 3 Magari ya Msanga yajaja na yanapita hapa hapa, hayaishii hapa, na wakati tunapokuja tuliambiwa kwamba yataishia hapa na sisi tutafanya shughuli zetu hapa. Na vile vile miundombinu hata mnavyoona hakuna huduma za kijamii, hoteli, maduka yote bado hapo kule juu. Hapa hakuna tu madude tu ya Kiswahili. Ni hilo tu ambalo liliopo.